Lawrence Kanyuka na James Kabarebe wamewekewa vikwazo na nchi ya Marekani kutokana na ushiriki wao katika machafuko ambayo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, swala ambalo watu wengi wamejiuliza maswali mengi vile vile bila kupata majibu. Nilifanya mazungumzo na Msambia Apollo Joseph ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Nilitaka kupata mtazamo wake kuhusiana na hatua hiyo ambayo ilichukuliwa na serikali ya Marekani. Msambia Joseph Apollo alianza kwa kunijibu au kutoa mtazamo wake.
Ndio, asante bwana mtangazaji. Kweli kweli, kulingana na hali ambayo inapatikana kwa sasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kunakuwa presha nyingi zenye kutoka kwenye Umoja wa Kimataifa kwa ajili ya kuangalia namna gani Rwanda inaweza ikasitisha mawasiliano yake na uasi wa M23. Lakini nafikiri hayo madai ya Umarekani au kuweza kuadhibu Waziri James Kabarebe pamoja na Lawrence Kanyuka sio suluhisho. Sidhani kama maamuzi kama na hayo yanaweza yakaleta suluhisho. Unajua, kukiwa tatizo, ili ukitaka usuluhishe tatizo lenyewe ni lazima unaenda kwenye chanzo au tatizo lenyewe limesababishwa na nini. So unapomwadhibu Lawrence Kanyuka, unamwadhibu James Kabarebe, nafikiri hiyo haitakuja kabisa kuleta suluhisho kwa tatizo la usalama mashariki mwa DRC. Inafahamika wazi leo kwamba Rwanda inasapoti waasi wa M23, na kwa kuweza kutafuta suluhisho ingekuwa ni vema kuwe na adhabu ambazo zitakabili nchi ya Rwanda na sio kukabili watu fulani fulani katika nchi hiyo. Huenda ingekuwa ni kuadhibu rais wa nchi yenyewe pale, labda ingesikika kidogo, au kuadhibu Rwanda kama vile nchi kwa kuikatia misaada mbalimbali, kwa kufunga yale ambayo anakuwa kama vile anapata kutokea huku na kule, ili asiwe katika hiyo position ya kuweza kabisa kuendelea kufanya vita katika mashariki mwa DRC.
Kuna baadhi ya wachambuzi wa maswala ya kiusalama na kisiasa ambao tuliwahi kufanya nao mahojiano hapa hapa kwenye maktaba zetu, waliwahi kutoa mitazamo yao. Kuna wamoja walisema kwamba Marekani yenyewe iko nyuma ya Rwanda katika machafuko ambayo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unadhani vikwazo hivyo ambavyo Marekani imewawekea baadhi ya viongozi wa kijeshi wa Rwanda, je, vina mashiko au ndo hile Waswahili wanasema danganya toto?
Sioni kama kutakuwa mashiko yoyote ya vikwazo hivyo ambavyo Marekani iliweza kuichukua dhidi ya viongozi wa Umoja wa Rwanda na wa M23. Na kwa kweli nchi mbalimbali zinakuwa na mahusiano ya kimataifa na Rwanda inakuwa na mahusiano na nchi za Marekani, lakini unajua thamani za mahusiano hayo inatokana vile vile na viongozi ambao wanakuwa wanaongoza nchi. Kwa kweli nchi ya Rwanda kwa muda mrefu kupitia uongozi wa Rais Paul Kagame ni nchi ambayo imejizatiti kidiplomasia na imewahi kufanya kile ambacho kinawezekana. Imetumia nguvu yake ya kidiplomasia kwa kuweza kuonesha namna gani kulikuwa mauaji ya kimbari ambayo imefanyika nchini humo, na kupitia hiyo Rwanda inaendelea kupata misaada mbalimbali. Nafikiri ilikuwa ni jambo kwa nchi vile vile ya Kongo kuangalia namna gani na mimi diplomasia yangu naweza nikaiactivate ili iweze kuwa manufaa kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini ni tofauti kwa sababu tuliona diplomasia ya Kongo ilikuwa ni diplomasia ya kulalama tu, waende huku kwenye mkutano wanalalama, waende huku wanalalama, waende huku wanalalama. Tofauti na hayo, ilionekana ni kwamba viongozi wa nchi hawakuwa serious katika maamuzi ambao walikuwa wanaichukua na wanamemba wengine wa jumuiya ya kimataifa. Na ni hapo ndo tunaweza tukasema kwamba kuna tatizo kubwa la diplomasia ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiasi kwamba hakuna uaminifu wowote wa viongozi wa mataifa mengine dhidi ya viongozi wa nchi ya Kongo, na hiyo inakuwa ni tatizo kubwa ambalo huenda linachangia kwa namna moja hali ambayo nchi inapitia katika upande wa mashariki.
Na kwa mantiki hiyo, kutokana na kauli yako hiyo ambayo umetoka kuitoa hapo sasa, nini kifanyike ili amani iweze kurejea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mtazamo wako?
Mimi nafikiri kwa kipindi kama na hiki inakuwa ni vigumu kweli kutegemea kwamba suluhisho linaweza kuwa la kivita, kwa sababu imeonekana wazi kwamba rais wa Kongo hakuandaa kama vilivyo jeshi la Kongo, na jeshi la Kongo sasa hivi linakuwa liko katika position ya kutoweza kupigana vita au kuweza kushinda vita hivyo. So hatua nzuri kwa sasa ni kuenda tu kwenye meza ya mazungumzo kama jinsi maaskofu wa kanisa Katoliki na wale wa kanisa za Kiprotestanti wanakuwa wanafanya, kujaribu kuona namna gani kutakuwa mazungumzo kati ya viongozi mbalimbali wa kisiasa nchini Kongo, na kulingana na kwamba swala lenyewe linakuwa ni swala la kikanda, kuona namna gani vile vile hatua ya Luanda ambayo Rais João Lourenço alikuwa akiendesha iweze vile vile kuanzishwa tena na nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda wakutane, wajaribu kuangalia namna gani amani inaweza ikarejea, kwa sababu hali kwa jinsi inavyoelekea ni kwamba hali inaweza ikaharibika zaidi na ikasababisha ukanda mzima wa maziwa makuu ukaingia katika vita ambavyo vitakuwa ni vigumu sana kwa kuweza kusitisha.
Umezungumzia swala la mazungumzo. Rais mwenyewe Felix Tshisekedi amekataa katu katu hataweza kufanya mazungumzo na M23. Mtazamo wako?
Mimi nafikiri tangu awali kama angekuwa tayari kukubali meza ya mazungumzo, huenda tusingalifikia kwenye hatua ambayo tunakuwa kwa sasa, kwa sababu hivi nilikuwa nikifuata ripoti ya UNHCR katika nchi ya Burundi, zaidi ya 6,000 jamaa ambazo zimepokelewa tena katika nchi ya Burundi, na bado watu wanaendelea kuja. Hiyo bado ilikuwa ni namba ambayo bado ni ya dharura tu, lakini unaona inasababisha hali ya watu tena kukimbia, inasababisha tena hali ya watu kufariki kwa wingi. Nafikiri baada ya miaka 30 watu wanaendelea kuishi katika maisha ya vita. Ilikuwa ni muda wa rais kufikiri kwamba vita sivyo lazima, lazima watu wakae chini wazungumze, waone namna gani amani inaweza ikarejeshwa katika eneo la mashariki la DRC.
Apollo Msambia Joseph, mimi ni kushukuru sana kwa uchambuzi wako.
Ninakushukuru pia ndugu mtangazaji.